Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Siku hii ya leo tutakwenda kudiskasi ama kujadiliana mambo ambayo ya kufanya ili ufanikiwe kimaisha. Tunaona watu wengi wanapitia misukosuko mingi kwenye maisha kutokana na nini? Kuna malengo ambayo hawajaweka, kuna vitu ambavyo hawajaviweka sawa. Lakini wewe mtazamaji wa Gift Online TV, leo nakupa vile vitu ambavyo unapaswa kuviweka sawa ili maisha yako ukafanikiwe kwa haraka, kwa wepesi, lakini pia katika zile hali ambazo ni sahihi. Kitu cha kwanza, hebu tambua ndoto na malengo yako. Malengo yatambue, unahitaji nini, lakini pia tambua ndoto zako, nini ambacho unatakiwa kukifanya. Andika unachotaka kufanikisha maishani, mfano kuwa mjasiriamali, fundi maarufu, msanii, mkulima wa kisasa na kadhalika. Lakini pia gawanya malengo yako kuwa ya muda mfupi, mwaka mmoja mpaka miwili, na muda mrefu ni miaka 5 mpaka miaka 10. Hapo ndo utakapojua sasa malengo yangu ama ndoto zangu zimetimia. Lakini kitu kingine nikwambie tu, pata elimu na ujuzi sahihi. Kuwa na elimu kwenye hayo malengo. Sasa unatamani kuwa mfanyabiashara, malengo yako ni yapi? Ujuzi wako ni upi? Ama elimu gani ambayo unayo katika kufanikisha malengo yako? Jifunze taaluma na ustadi zinazohitajika sokoni. Usibaike kwenye elimu ya darasani pekee. Jifunze pia kwa vitendo, kozi za online, semina mbalimbali, lakini pia soma kitabu. Kwa hiyo hapa kuna ujuzi. Kuna ile wengine wanasema natumia tu elimu ya darasani. No, sasa hivi maisha yanahitaji ile elimu ya darasani tu. Inahitaji ujuzi, lakini pia kujifunza kutokana na watu mbalimbali waliofanikiwa zaidi yako, lakini pia kupita kwenye vitabu mbalimbali, semina mbalimbali, lakini pia kufundisha zile online sasa hivi zimeturahisishia. Unaweza kujifunza vitu mbali mbali. Lakini kitu kingine nakwambia, tafuta ujuzi wa kujitegemea. Jua namna ya kufanya biashara ndogo ndogo, tafuta njia ya kujipatia kipato hata bila ajira rasmi, mtandao, kilimo, ufundi na huduma nyingine. Lakini jenga tabia ya nidhamu. Kuwa na nidhamu. Unajua kila kitu bwana kinahitaji nidhamu. Hata pesa pia usipoitumia kwa nidhamu inaisha bila mafanikio yoyote. Kwa hiyo panga muda wako vizuri, kuwa na ratiba ya kila siku, lakini epuka uvivu wa kupoteza muda kwenye mambo yasiyoongeza thamani. Kitu kingine, anza na kidogo ulicho nacho. Hapo unatakiwa sasa unaanza, hata kama ni mtaji wa 100,000, unaanza nao 50,000, unaanza na kidogo, ndipo unapanda hatua kwa hatua. Unaambiwa tumia kila ulicho nacho kuanzisha hatua ya kwanza, mfano kuuza vitu vidogo vidogo, kutoa huduma ndogo, kufanya kazi ya muda mfupi. Kitu kingine ni hifadhi na wekeza mapato, kuwa na akiba. Hapa tunazungumza masuala mazima ya akiba. Toa akiba kila unapopata kipato. Tumia vikoba, bank au uwekezaji mdogo, mifugo, kilimo, hisa ndogo, online investment. Hii inakusaidia pia kuwa na akiba ya baadaye kuendeleza jambo lako. Lakini jenga mitandao sahihi, networking. Hii ni shirikiana na watu wenye mtazamo chanya tofauti, tafuta mentor, lakini pia au mtu anayekushauri. Jihusishe na vikundi vya maendeleo, jumuiya au miradi ya kijamii. Kuwa mbunifu kwa tofauti. Hii unaongeza sasa ubunifu wako, ufanye ubunifu wa namna tofauti tofauti, usitegemee kile tu ambacho wewe unakifahamu. Fikiria namna ya kutoa huduma bora zaidi kuliko wengine. Tofauti wako ndio tiketi ya mafanikio yako sokoni. Lakini pia nakwambia jenga sifa na uaminifu. Kuwa mwaminifu, heshimu watu, timiza ahadi. Watu hukupa nafasi kubwa zaidi ukijijengea jina zuri. Kwa namna moja nyingine, sasa hivi jina linalotumika ni kwambia unakwambia unajenga brand, utavunja brand. Kwa hiyo ukiwa na uaminifu mzuri, ukajenga huduma nzuri, kauli nzuri, uaminifu na heshima kwa watu mkubwa na mdogo, brand yako inazidi kukua zaidi. Lakini kitu cha mwisho tunakwambia toa thamani kwa wengine na jamii. Saidia wengine kwa mawazo, elimu au huduma. Wema wako kwa wengine hufungua milango mipya ya mafanikio, baraka tele. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo wewe sasa mtazamaji wa Gift Online TV unatamani ufanikiwe kimaisha. Kitu vya kufanya ndo hivyo, kuwa na akiba, toa thamani kwa wengine, lakini pia kuwa na ubunifu mbalimbali, tumia elimu tofauti, usidili tu na elimu ambayo umesoma darasani. Hivyo vyote vitakusaidia katika kufanikisha maisha yako, kufanya upate mafanikio ubora zaidi kwenye maisha ya kwako. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata taarifa sahihi kwa wakati ulio kamili. Mimi ni Esther Mamkwe.